Ni siku nyingine tena, mtazamaji wa ITV popote pale ulipo, naamini kabisa umechukua muda wako na kuamua kukaa mbele ya runinga na kuhakikisha kwamba inaifungulia ITV Super Brand Afrika Mashariki, na kipindi ambacho kiko hewani sasa ni kipindi chako bora, kipindi cha mapishi. Muda umefika, hebu tazama saa yako. Mpe taarifa mwenzako basi. Mimi saa yangu inaniambia ndio muda mwafaka sasa. Wewe je, mpe taarifa mwenzako, mwambie aifungulie ITV. Unaweza kuingia kwenye yale magrupu yetu ya WhatsApp. Naamini kwamba watu wengi siku hizi tuko kwenye magrupu. Tuma meseji moja tuambie ITV kwa hewani, mzee wa Manjumati Sande Temba ndo narindima sasa. Ukitazama maeneo haya ni maeneo tulivu kabisa yenye mandhari ya kitamaduni. Yananivutia kuendelea kubaki hapa nje. Ni GDB Social Center, maeneo ya Tegeta hapo wanaita kwa Ndevu. Ukifika hapa basi utakutana na wale ambao utaenda kuwakuta kule jikoni. Na usiondoke kwenye runinga yako. Baki nami mwanzo mpaka mwisho. Kule jikoni kuna nini? Mimi sijui kuna nini. Inawezekana kuna mambo mazuri kabisa kutoka kwa mashefu wetu. Endelea kuiangalia ITV, lakini pia vipindi hivi unaweza kuvipata kwenye YouTube. Ingia tu kwenye mitandao ya kijamii YouTube, andika ITV Tanzania, hapo pale andika mapishi. Unaweza kuniona mzee wa Manjumati nikiwa na mashefu mbalimbali, lakini pia unaweza kutuma maoni yako kwenye Facebook account yetu ya ITV. Unakwenda tu ITV Tanzania pale kwenye Facebook unatuma maoni yako, sisi tutatii kiu yako. Mtazamaji, wanasema sasa uzuri wa ngoma ingia ucheze, na mimi ndo nimeshaingia na niko hapa kwenye mambo yenyewe. Naamini kila mtu sasa hivi ana hamu ya katoka kujua kwamba nini kinazungumzwa, nini kinatengenezwa. Niko na shefu wangu hapa kutoka GDB Social nini hata Social Center.
Center. So, yes.
Nimefurahi ile mandhari ya kule nje, nimekaa kitamaduni zaidi.
Ndio.
Nitamani mbaki kule kule jua kipindi kizima. Hebu niambie bwana, jina lako, watu wanataka kujua.
Karibu sana. Mi naitwa John Minja.
John Minja, yeye ndo mtaalamu wetu siku ya leo. Mimi hapa nimekimbilia kuiona samaki tu, sijui chakula gani. Minja atatuambia leo tunatengeneza nini hapa.
Leo bwana Sunday tunatengeneza kingfish.
Kingfish.
Anaitwa panfish. Atasindikizwa na chips.
Hivi kwa lugha ya Kiswahili samaki unaweza kumuhitaji lugha ambayo imezoeleka sana.
Nguru.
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 Kwa hiyo wale wakazi wa pwani, Pangani kule, Tanga Pangani kule, nguru, samaki ni nguru. Hata Lindi huko Mtwara ambapo bahari imepita wanapatikana sana hapa Kigamboni, Msasani huko kwenye, lakini pia unajua Tanzania nzima sasa hivi watu wanaweza kuchukua hapa wanapeleka kule. Kwa ni samaki aina ya nguru.
Ni kweli kabisa.
Na huyu hana mifupa nimeona, imekuwaje?
Nguru.
Mmetoa mifupa?
Tumemtoa mifupa, hii ni fillet.
Fillet.
Ndio.
Chips umesema ndio inaosindikizia hivi vitu ambavyo vinajulikana.
Ndio. Ndio.
Tuambie viungo vyake ili watazamaji ujue watazamaji siku hizi wanaandika bwana. Huwa wanatumiaga maoni, bwana mzee wa Manjumati, tuna daftari, wanaandika na wanajaribu.
Ni kweli. Ni kweli.
Sasa watajie kimoja kimoja ili waandike wajue kwamba vinapatikana wapi na katika mazingira ya kawaida. Hivi vitu vyote vipo, waambie vitu gani vinatakiwa.
Bwana Sande, hii ni samaki nguru. Tumemuunga kwa limao, ndimu.
Kwa mshafanya marination tayari.
Tayari tumeshafanya marination.
Limao na ndimu.
Limao, ndimu kidogo, tukatia na kitunguu saumu kwa ajili ya kuleta ladha.
Ladha.
Tumemtia na chumvi kidogo, kwa sababu watu wa siku hizi wengine wagonjwa na nini, kwa hiyo tunaweka kidogo.
Chumvi kidogo.
Tumemtia na mafuta ya asili, kwa sababu hapa kila kitu hapa kwetu ni asili asili. Kwa hiyo tumemtia mafuta ya nini?
Okay.
Ya asili, kumfanyia marination yake. Mafuta yenyewe ndio haya hapa, mafuta ya alizeti.
Mafuta ya alizeti haya.
Ndio, alizeti.
Kishaungwa huyo. Kwa hiyo hakikisha hivyo vitu umeviandika, Vingine?
Vingine kuna hii inaitwa figiri.
Figiri.
Kumbuka kwamba hapa ni vitu vya asili asili.
Okay.
Hii ni mboga za majani, inaitwa figiri.
Hii unaweza kula hivi?
Unaweza kwa sababu iko sawa, imeoshwa vizuri, iko vizuri.
Yeah.
Inaitwa figiri.
Bana tamu, unaweza kula hivi hivi. Sasa hii kwenye chakula inatakiwa ive sana au kidogo?
Kidogo, kidogo tu.
Ndio maana mimi ile hivi safi kabisa.
Ndio, ndio.
Figiri inapatikana kwenye mazingira yetu kabisa. Hakuna tatizo,
Kabisa. Ndio. Hapa tuna vitunguu maji.
Vitunguu maji hivi vya kawaida nadhani vipo vinajulikana.
Hapa tuna carrot
Karoti. Huu mtindo wa kukata huu imekuwaje? Umekata vidogo vidogo vidogo?
chopped kulingana na jinsi mboga yangu ilivyo. Ndio.
Kwa watazamaji katika kukata hakikisha wanakata vipande kama hivi.
Ndio.
Hii inarahisisha pia kwenye kuiva.
Ndio, inaweza kuiva pia na urembo, kufanya decoration pia.
Kumbe chakula inatakiwa kirembwe.
Ndio.
Safi.
Ili iwe Ivutie kwa mteja, yani kumpelekea mteja mezani anavutika.
Okay. Safi kabisa. Twende kingine hapa.
Kingine ni chips kwa ajili ya samaki yetu. Unaona chips yetu inavutia kabisa.
Sana sana sana. Hii chips inavutia jamani. Hii chips inavutia sana. Hii imeshakaangwa eh?
Iko half cooked.
Kweli? Hii unaweza kuionja vipi?
Unaweza kaonja sasa.
Sione wivu baba, eh? Ndio uzuri wa kufanya kipindi hiki. Lazima mimi chef msaidizi nihakikisha ninachosema ni kweli. Ndio maana naonja kidogo. Zimeiva safi safi safi.
Hii hapa ni pilipili hoho.
Oh.
Wazungu wanaita green pepper.
Okay, green pepper, pilipili hoho.
Pilipili hoho.
Mtazamaji, ningependa nibaki na shefu wangu hapa Minja ili nishuhudie pale jikoni, lakini na mimi sasa najitoa na kuwa mtazamaji kama nyie vile. Hakikisha kwamba haupitwi na hatua yoyote. Kule sasa ndiko ambapo utaweza kufanikiwa kuwa kama Minja. Namaanisha kwamba atakachosema kinaanza, basi nawe hakikisha ndio hicho kinaanza. Usije baadaye huku anaanza kuweka sijui pilipili hoho, wewe unaanza kuweka vitunguu saumu. Utakosea, utapoteza ladha. Mwisho wa siku utasema mzee wa Manjumati na Minja ametudanganya bure, eh? Kwa hiyo hakikisha wakati anaenda jikoni unakwenda naye sambamba. Mimi nakuwa mtazamaji mwana Minja na kuacha wewe na watu wako na watazamaji wetu ambao wamechukua muda wao kukaa mbele ya runinga.
Sawa sawa.
Utakwenda hatua kwa hatua.
Ndugu watazamaji, tunaanza kumchoma samaki wetu. Mafuta hutakiwi utie mafuta mengi, ni mafuta kidogo tu. Tunatia mafuta kidogo kwa sababu siku hizi magonjwa ni mengi kwa ajili ya mafuta. Kwa hiyo tunatia mafuta kidogo sana. Ndugu watazamaji, hapa natumia jiko la gesi. Lakini huko majumbani kwetu tunaweza kutumia jiko la mkaa. Cha msingi tuwe na frampeni yako, unaweka mafuta kidogo, mambo yanaenda. Tusimchome samaki sana kwa muda mrefu sana. Dakika 5 samaki wetu yuko tayari. Tunaendelea kumgeuza samaki wetu. Tuhakikishe dakika 5 basi samaki wetu yuko tayari. Lakini samaki wa aina kama hii, fillet kama hii. Tunamuona samaki wetu anakuja kwenye brown sasa. Anavutia. Anaelekea kuwa tayari sasa samaki wetu. Na watazamaji, bila kusahau hapa GDB Social Center tuna out catering, tunaandaa vyakula aina mbalimbali kwenye sherehe na mikutano ya kimataifa pia tunaandaa. Kwa hiyo uzoefu mkubwa tunao na tunaendelea kuendeleza hapa GDB Social Center. Karibuni sana, mtuletee oda nasi tunaandaa kwa wakati bila kuchelewa. Samaki yetu yuko tayari. Ndugu watazamaji, sasa tunaingia kwenye hatua ya pili ya kutengeneza mboga yetu ile ya asili. Tunachukua mafuta yetu ya alizeti, tunaweka kwenye frying pan yetu. Mafuta yetu yameshapata moto, sasa tunaweka vitunguu. Vitunguu tunavikaanga vitunguu kidogo vinakaribia kuwa na brown, alafu tunaweka vitu vingine kama karoti pamoja na mboga zetu kwa ujumla. Tunaendelea kuvigeuza geuza vitunguu vyetu taratibu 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 mpaka vinakuwa brown. Kumbuka kwamba samaki wetu sio kwamba lazima userve na chips tu, unaweza ukaserve pia na wali, unaweza ukaserve na ugali, pia unaweza ukaserve hata na ndizi za kuchoma, ndizi za kukaanga. Sasa vitunguu vyetu viko tayari, tunaendelea na kuweka karoti. Ili mboga yetu iwe na aroma nzuri zaidi, tunaweka kitunguu saumu kidogo.
Mtazamaji, sasa tunaenda kuweka mboga yetu ya majani inaitwa figiri. Tumeitumia figiri kwa ajili ya vyakula vyetu vya kitamaduni, lakini unaweza kutumia mboga ya aina yote ile, bora iwe ni mboga ya majani. Unaweza kutumia mchicha, ukatumia matembele, ukatumia spinachi, ukatumia saladi, alimradi iwe ni mboga ya majani. Mboga zetu baada ya kuiva, muonekano wake utakuwa wa kijani kama mboga yenyewe ilivyo. Wataalamu wetu wa afya wanasema mboga zetu tunazozipika zisiive kupita kiasi. Kiiva kupita kiasi haiwi na testi nzuri, halafu hata muonekano wake pia unakuwa sio mzuri. Tunaweka kiungo hiki inaitwa aromat, ni kwa ajili ya testi, inatumika badala ya chumvi kwa wale ambao hawajui. Ndugu watazamaji, mapishi yetu ya awamu ya pili yako tayari. Tunaona mboga yetu jinsi ilivyo, iko na green safi, haijaiva kupita kiasi, kwa hiyo iko tayari kwa kuliwa sasa. Ndugu mtazamaji, hili ni jiko letu la chipsi, na sasa hivi tunaenda kuzichoma chipsi zetu kwa awamu ya pili. Baada ya dakika 3 chipsi zetu ziko tayari. Ndugu mtazamaji, chipsi zetu ziko tayari, zimekauka vizuri, na ili chipsi ziwe tamu zaidi, tia chumvi, tunachanganya namna hii chipsi zetu, chumvi kidogo zikiwa za moto, unapata testi nzuri zaidi. Chipsi zetu ziko tayari, samaki iko tayari na mboga za majani ziko tayari. Tunaenda kupakua sasa chakula chetu.
Kumbuka chef wetu alituambia kwamba si lazima utumie aina hii ya mboga. Ulisema mboga gani hizi?
Hiyo ni figiri,
Figiri. Alisema kwamba unaweza kutumia aina yote ya mboga ambayo inakuzunguka kwenye mazingira yako. Inawezekana hapo unapoishi umepanda matembele, umepanda mchicha, au umepanda majani ya boga, majani ya kunde, yote yanafaa kusindikizia kichakula. Cha msingi ni chakula kikuu, pan fish. Na ulisema kwamba si lazima iwe chips, hata ndizi, wali,
hata ndizi, wali, viazi vya kusongwa, ugali.
viazi, ugali. Kuna ndugu zetu Wasukuma ukimwekea chips anasema mimi sijala kabisa.
Ni kweli kabisa, anataka dona.
Lazima ale ugali, dona.
Alafu watazamaji wetu wajue kwamba hapa dona ndio nyumbani kwake. Ndugu mtazamaji, tunaweka mboga za majani ambayo ndio figiri kwenye chakula chetu. Baada ya hapo, tunaweka kachumbari yetu pembeni ambayo ndio appetizer ya chakula chetu. Ndugu mtazamaji wetu, mwisho wa siku kwenye samaki yetu tunatia ndimu namna hii. Kwa yule ambaye ataona kwamba hajapata ladha zaidi ya ndimu anaweza kaongeza mwenyewe.
Na kwa hiyo inategemea kwamba katika marination yetu pale wakati umeweka vile viungo kama vijakolea mtu unaongeza mwenyewe.
Havijakolea ndimu mwenyewe.
Bwana Minja, nilichopenda kichakula kwanza ni rahisi kutengeneza.
Ndio.
Alafu vitu vingi vinapatikana kwenye mazingira yetu.
Ndio.
Hata watazamaji wetu ambao mmezungukwa na magenge, labda kwa Mpemba hapo, kwa Mangi, ama masoko ya karibu, vitu vyote ambavyo shefu wangu Minja hapa amevieleza vyote vinapatikana. Alafu tuna mambo ya kiasili zaidi.
Ndio.
Samaki wa maji chumvi wanapatikana, mboga zinapatikana, figiri, na umesema unaweza kutumia mboga yoyote.
Maji chumvi na mboga wanapatikana, mboga ya figiri,
Alafu kuna hii nini saladi hizi, safi kabisa, mtu anapata afya na nguvu.
saladi. Saladi yetu kuna nyanya, kuna vitunguu, kuna karoti na ndimu na chumvi kidogo.
Na ndimu. Asante. Mimi naitwa Sande Temba, mzee wa Manjumati, ambapo mwisho wa siku nasema hii tuwape watazamaji.
Ndio.
Tuwape watazamaji maana wamechukua muda mwingi kweli kutuangalia. Usianze kukasirika basi, tuwape. Bwana hivi shika bwana kimoja shika. Sasa ngoja, unanikaribisha tena siku nyingine hapa ma ndio nikiondoka basi.
Nakukaribisha sana na sana na sana.
Na sana na sana. Mtazamaji, leo inawezekana siku nyingine ukakuta na kipindi kingine na Bwana Minja hapa. Lengo si kwamba kwa nini tumerudi eneo hilo mara nyingi. Lengo tunatumia ujuzi Kumbuka kwamba miaka 20 anafanya hii kazi huyu bwana, lakini amesomea. Tunachukua taaluma yake kichwani ambayo ameilipia, mambo ya hotel management huko na vitu kama hivyo, tunaitia kwenye kipindi, wewe unaipata bure kabisa, alafu mwisho wa siku na wewe unakuwa mahiri kabisa. Mimi nawapa na bwana Minja achukua, lakini wape kimoja, mimi naondoka nacho hichi. Ala.
Tuandikie kupitia info@itv.co.tz.